Wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vinginevyo hichi kitu kikiletwa Zanzibar hapatoshi. Nina ushahidi, nina dokumenti tatu. Nina dokumenti tatu.
Una dakika moja lakini sasa.
Sawa. Nina dokumenti hapa. Hii moja. Hii hapa ni document ambayo mheshimiwa hapa alitajwa Salim Said Rashid, ambaye huyu aliteuliwa na rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume mara baada ya muungano, kabla ya muungano, mara baada ya mapinduzi. Inasema hivi, yeye huyu bwana alipelekwa mahakamani na kutaka kujibu masuala yasiyopungua 13. Kuna kipengele alisema kwamba kitendo cha kuunganisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika kupitia Baraza la Mapinduzi na kuthibitishwa kwa kikao halali cha Baraza la Mawaziri Zanzibar. Samahani, naomba nianzie kipengele cha 4 kwamba kwa muda wote ambapo serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar haijaingia katika mkataba wa muungano na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika, sikuwahi, yeye anasema hivi, sikuwahi kupokea maagizo kutoka kwa rais wa Zanzibar kuwa kwa ajili ya kuthibitisha au kwa ajili ya kuitisha kikao cha kujadili na kupitisha mkataba wa muungano katika Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Hicho ni kimoja. Halafu cha pili kwamba suala la kuunganisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika hakikuwahi kujadiliwa na kikao chochote cha Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au kujadiliwa na taasisi yoyote ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa, panatosha. Hii karatasi na mambo 13. Kwa hiyo muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar ni haramu na ni kulea nguruwe ambaye kwa Waislamu ni haramu kumla. Muungano huu tulio nao Zanzibar hatutaki kwa sababu ni haramu. Hatuwezi kulea haramu mpaka hapa tulipofika. Haramu ambayo ina miaka 47 sasa haina faida ila hasara, mheshimiwa, kwa Wazanzibari. Kero zote za muungano ambazo zipo tunazishuhudia wazi kwamba ni kero kwa Wazanzibari tu, na hakuna kero hata moja ambayo inawaathiri wenzetu wa Tanganyika. Ili tunazungumza wazi. Mheshimiwa, asante, nao mengi.
Tunanyimwa haki ya kimsingi ya Wazanzibari kujieleza katika suala hili kwenye kura ya maoni, na pasiwe na suala la kwamba huyu katimia kiwango, huyu hakutimia kiwango. Hili ni suala la kitaifa la wananchi wote wa Zanzibari kutetea haki ya Wazanzibari, na Watanganyika wana haki ya kutetea Tanganyika yao, sio Wazanzibari wakaitetea Tanganyika. Halafu pawe na suala la sovereignty mbili kuweza kukaa pamoja na kuwa na nguvu sawa na ziwe sawa sawa, pasiwe na mmoja kumzidi mwenzake au kupunguza nguvu za mwingine au uwezo wa mwingine kudestroy, ikawa hakuna nguvu au power ya pamoja. Kwa hivyo tunaiomba serikali zote mbili pamoja na kamati nzima iliyokuwepo hapa. Sipendi kuchukua muda mrefu zaidi, na hasa ndugu yangu katibu wa Baraza la Wawakilishi, tunakutuma rasmi Wazanzibari, viongozi wetu wa Kizanzibari wasiwe na wajibu wa kuweza kuja kwa wananchi kudai one man one vote wakati wa kuingia katika Baraza la Wawakilishi au mabaraza mengine mbalimbali na kuweza kuamua mambo kwa utashi au binafsi wa nafsi zao. Hili ni jambo la kitaifa, na taifa linahusu maisha ya zaidi ya miaka 150 kwa wananchi wote, aliozaliwa na asiozaliwa. Kwa hivyo, ndugu yangu wa Baraza la Wawakilishi, tunakutuma rasmi, usinikate kauli mheshimiwa, hili ni jambo la kitaifa, tuache tuendelee kuzungumza mambo ya kitaifa. Kwa hivyo tunaomba inshallah, tunaomba, namalizia na tunamtuma kibinafsi.
Sawa. Haya, inshallah. Inshallah. Kwa hivyo naishia hapa na sina zaidi isipokuwa serikali zetu.
Na msiba mkubwa sana. Tafadhali na tukae kwa sababu tumeshaombea na tuzidi kuombea. Tunazungumzia kuhusu mdahalo na kuhusu kwamba mustakabali wa muungano katika katiba mpya. Mustakabali wa muungano katika katiba mpya. Hichi ndio ambayo ndio malengo yetu, maudhui ya leo, kwa sababu bado hatujaletewa rasimu nyingine tukajua ina kitu gani. Sasa hatuweza kuzungumza vitu vya uhushi kwamba kuna hichi kuna hichi, na wakati ile ya mwanzo ishakuwa haifai. Sasa lama tuzungumzie labda haya yaliyokuwepo. Lakini utaujua vipi mustakabali wa muungano? Kwanza tujue muungano wenyewe. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huu ni muungano ambao ulikuwa wa nchi mbili. Tukiangalia Tanganyika walipata uhuru wao Disemba 9, 1961 na wakapata kiti chao cha Umoja wa Mataifa Disemba 14, 1961, na kiti chao Tanganyika kilikuwa kina namba 1667/16. Hii ni Tanganyika na kiti chao ni nchi huru kabisa. Na Zanzibar walipata uhuru wao Disemba 10, 1963, wakapata kiti chao cha Umoja wa Mataifa tarehe 16 Disemba 1963. Kiti cha Zanzibar ni 1975/18. Hii ni nchi ya Zanzibar ambao ilikuwa huru kabisa. Hizi ni nchi mbili zilizokuwa huru. Lakini tu kwamba bila ya kuwa na mikataba na yoyote ile wakasema wameungana. Wameungana bila ya kuwa na mkataba, wameungana kwa kuchanganyisha udongo, labda verbal tu. Okay, lakini tu ilipofika Disemba 2, Novemba 2, 1964 wakapeleka barua kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba ondosha Tanganyika, ondosha Zanzibar kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, na huu ndio muungano unatambulikana na United Nations. Umoja wa Mataifa unatambua ni hivyo. Na huu sasa muungano huu wanasema kwamba muungano wa Zanzibar na Tanganyika umefanana labda na muungano wa Syria na Egypt ambao waliungana mwaka 1958, na umeungana vile, umefanana vile vile na muungano wa Yemen ya kaskazini na kusini walioungana 1990. Lakini bahati nzuri Syria na Egypt wamekata muungano. Sasa muungano wetu sisi ni umefanana labda na Yemen ya kaskazini na kusini, nao na wana mgogoro sasa hivi, labda itakuwa tumebakia katika muungano huu ni wa aina pekee. Ndio pale tukazungumza, labda Mheshimiwa Mwenyekiti akasema tumeunganishwa kiholela au muungano wa pekee. Muungano wenyewe wa pekee kwamba umebakia katika ulimwengu ni nchi mbili tu zinazo muungano kama huu. Muungano wetu haukufanana na kama wanavyosema kama labda wa Emirate au wa USA au tuseme wa Gambia au na nchi nyingine. Sisi tusije tukafananisha na miungano mingine. Muungano wetu sisi duniani umebakia ni mmoja na wa pili wa Yemen ya kaskazini na kusini kwa mujibu wa United Nations. Sasa ndio maana muungano huu tuliokuwa nao tukaweza kukosa haki ambazo za kimataifa. Ndio maana hata watu wanakwenda wanasema kwamba tunataka tukombe FIFA, lakini FIFA hawezi kujiunga kwa muungano kama huu. Unaona? Moja, hata ukipeleka zawadi FIFA hapokei zawadi, wanakwenda kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu sisi kwa muungano tuliokuwa nao Zanzibar hatuwezi kujiunga na jumuiya za kimataifa wala kusaini mikataba ya kimataifa wala East African Community wala mote hizi hatuwezi kujiunga. Huu ndio muungano. Je, tunataka tuendelee na muungano huu au tubadilishe? Kama tunatamani miungano mingine ya Emirate ya nini, basi hiyo ndio tunatakiwa kwamba hicho kinapokuja labda tubadilishe, lakini muungano tuliokuwa nao sasa ni huu. Na bahati nzuri katiba hii ya Tanzania itadumu kwa muda wa miaka 50, kwa sababu mpaka tarehe 2014 Aprili ndio itabadilishwa katiba. Sasa hii bado tunayo, ikiwa mbaya ikiwa nzuri, hii bado tunayo na tutakuwa tunaendelea nayo kwa miaka mitatu, huwa 47, kuna miaka mitatu mingine tunaendelea na katiba hii. Lakini katiba hii tunaangalia ubaya wake upi zaidi. Zanzibar imekosa haki moja kabisa ambayo katiba kwamba Zanzibar hakuna chama, hakuna chama cha Zanzibar, vyama vyote ni vya muungano. Na hili ndio tatizo linalokuja kwamba hata mtu mmoja alisema kwamba kwani tubadilishane, rais atoke huko. Rais wanatoka katika vyama hivi sasa kuna vyama 18, utabadilisha vipi? Au tuipe haki system kwamba wao ndio wawe wanaongoza siku zote? Marais wanatoka katika vyama, huwezi kufanya mfumo huo wa kubadilishana kwa sababu Zanzibar hakuna chama, vyama vyote ni vya muungano bwana. Na kama tunasema Zanzibar kuna serikali, basi serikali ya Zanzibar ndio ilikuwa haina chama ulimwenguni peke yake, kwa sababu haiwezekani kwamba serikali iwe haina chama. No, vyama ni vya muungano. Sasa hii vyama vyote vimo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano 1992 ndio vyama. Katika katiba Zanzibar hakuna masuala ya vyama. Sasa hili je, kuna nchi gani ambayo ilikuwa haina chama? Kuna serikali ilikuwa haina chama? Tungelikuwa tuna chama angalau tungeweza kufanya hayo mengineyo tuliokuwa tunataka kuyafanya. Lakini hii imekuwa ni sasa kama Tukizungumza habari ya chama, vyama, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo. Zanzibar ni nchi, tunaonyeshwa mipaka yake ya nchi ambayo Unguja na Pemba ni visiwa vidogo. Je, serikali ipo? Haiko serikali. Je, chama kipo? Chama cha Muungano. Basi kama chama cha Muungano na serikali ni ya Muungano, kwa sababu serikali ndio ina nguvu za kikatiba. Namalizia mheshimiwa kwa dakika mbili tatu, kutokana na kwamba kuzungumza dakika moja, dakika moja. Asante sana Profesa. Dakika moja yangu hii inazungumzia kwamba hata Mheshimiwa Ibrahim alizungumza sana kwamba uwiano labda wa tume hii itoundwa kwamba watoka. Tunakumbuka wakati wa ilipoundwa katiba ya Jamhuri ya Muungano hii ilikuwa kuna watu 20, 10 Zanzibar, 10 huku, lakini utakuta uwiano uko sawa, lakini je, hawa walikuwa na elimu gani? Hawa walikuwa hawana elimu gani? Tunaweza tukaja kupewa uwiano ambao Zanzibar wakatoka 10 na Tanganyika wakatoka 10, tukaunda katiba, lakini bado still kwamba uwiano unatakiwa kwamba kama anatoa maprofesa wawili kule na maprofesa wawili wanasheria wawili waliokuwa kule na huku, labda kwa uwiano huo ndio tunaweza tukapata haki. Tusijesema tu kwamba tunaweza kwamba mshapewa 50 nyeo na si 50. Wao wakawa wazuri zaidi, kwa sababu ano elimu na hana elimu hawezi kuwa sawa, na hili tatizo linaweza likajikuta baadaye, ndio tulilotukuta kwa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano kwamba ano elimu na alokuwa hana elimu hawezi kuwa sawa. Tukatoa 10 sisi 10 wao, lakini wao walikuwa kwa wazuri zaidi kuliko wetu sisi. Asante sana.
Yule alikuwa mshakubali tutakuja kwako.
Hiyo tunaposema Wazanzibari tutakuja kuingia katika uchaguzi wa kuchagua wawakilishi amani hii, tutaliangalia vipi suala hili wakati uraia wa Zanzibar au uzaliwa wa Zanzibar umenunuliwa kama kikombe cha chai au cha kahawa? Kwa hiyo kabla hatujafikia huko, tunaziomba mamlaka ziliyopo zianze kufanya kazi hii ambayo itakuwa ni ya msingi kuliko kitu kingine. Kinyume na hivyo, Wazanzibari tutakuwa na mamluki ambao tutajikuta kule tumekwenda 20, kumbe tumekwenda 15 au tumekwenda 8. Kwa hivyo hili ni suala ambalo naomba na ninalipendekeza. Pili, kwamba tutapoingia katika muungano wa aina yote, sasa hivi ni kutafuta system mpya. Nyinyi wanasheria ndio mtajua format ya kuifuata, lakini kutokana na matatizo ambayo tumeshakuwa nayo kwamba sasa hivi tunasema tuna wizara za muungano, idara za muungano, lakini matokeo yake kwamba inataka kufanywa interview hapa Zanzibar, wanatakiwa vijana wa Kizanzibari waingie katika idara au wizara ya muungano, wanatoka watu bara kuja kufanya interview huku, tayari kwamba nafasi zile zinaliwa za Wazanzibari, ukienda jeshini, ukienda usalama, ukienda moti. Kwa hivyo Wazanzibari tumekuwa tunabinywa katika kila hali. Hizi administration zilizopita zote zimekuwa ni dhidi ya Zanzibar. Kwa hiyo tunasema kwamba marekebisho ya katiba, watakaobahatika kuchaguliwa kuwa ni viongozi, mambo ya msingi wayaangalie. Hili suala la kwamba tunasema hawa ni ndugu zetu, hawa ni nani, tumeshahisi, tumeshajua. Na mfano mzuri kabisa wa uharamia unaofanyika wakati anachaguliwa rais wa Tanzania, Salum Ahmed Salum, katika kila hali alikuwa ni competent. Matokeo yake ukaja ubaguzi ambao usiojulikana. Mkapa baada ya sifa 8 akaziongeza 15 zote za kumdestroy Salum. Kwa hivyo makosa kama haya tunaomba yasije yakarejewa tena. Kwa hivyo suala la uwiano kwamba hili ni la msingi kama anavyozungumza kila mmoja, kwamba tumesema hivi karibuni, mimi nilipokuwa katika mjadala wa Haile Selassie, kuna ofisi ya vitambulisho vya Mtanzania inatakiwa kufunguliwa. Zanzibar wamefanyiwa interview watu 12, vijana 12, wakabakia watatu, matokeo yake wamechukuliwa wawili. Bara hatujui kama 100, wamechukuliwa 80. Kwa hivyo vitu kama hivi ni vya kukandamizana, kukandamizana, kukandamizana. Kwa hiyo Wazanzibari tuwe makini sana kama tunasema tuna Wazanzibari. Kwa hivyo mambo ya msingi tuyaangalie, nani Mzanzibari, nani Mzanzibara, japo kwa tutaingia katika ubaguzi, lakini tukubali ukweli na uhalisi. Mimi nimemaliza.
Sema mimi la mwanzo ni kwa kila jambo linakwenda kwa wakati wake na pahala pake. Tusiwalaumu wale waliofanya huu muungano hapo awali, hawakufanya makosa, isipokuwa tu wamefanya mambo yale kwa wakati wao. Sasa wakati wetu wa sasa hivi tuutengeneze, tusikumbushe ya nyuma, tuangalie mbele tunakokwenda. Sasa basi, mimi ningependa
Jamani, jamani, mwacheni fursa aseme.
kusema hivi, serikali yetu ya Zanzibar iwaandae viongozi watakaotosha popote pale, hata ikiwa kwa Umoja wa Mataifa na wengine na wengine, wawe wanafaa kufika pale. Kwa hivyo tujali sana elimu, na elimu inapatikana tangu mtoto yuko tumboni kwa mamake, alafu inaendelea mpaka hapo anapofikia pa kufikia. Sasa tusidharau jambo la malezi, jambo hili la ndoa na kadhalika. Watoto wetu sasa hivi kipindi hichi